Lengo la siku ya leo, tunataka tuzindue kampeni, tunazindua kampeni ya kuongeza tija katika zao la pamba. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo lote la Usukumani na maeneo yote yanayolima pamba, wananchi na wakulima hawana tatizo la nguvu. Huhitaji kumwambia mtu wa Kijereshi, mtu wa Geita, mtu wa Serengeti kwenda kufanya kazi. Kinachotuponza ni kwamba maarifa yanayotumika katika kazi zetu ni kidogo. Katika uhalisia, kwa sababu nimekulia kijijini, familia ambayo iko hapa Kijereshi wakati wa msimu wa kilimo saa 10 plau ng'ombe wanafungwa kwenda kulima, watafunguliwa saa 4. Wakifunguliwa saa 4 shughuli inabadilika, hamrudi nyumbani, mnaendelea shambani mpaka chakula kitakuja shambani. Saa 7 mtakula, lakini mzee wakati ule mimi nakumbuka anabadilisha tu kazi, mnaenda kupalilia mahindi au mnaenda kung'oa mpunga, kesho mnaenda kupanda shambani. Saa 1 ndio mnarudi. Hao ndio familia nyingi za wakulima wa pamba. Baada ya kwenda shule, mimi binafsi na bahati nzuri nimesoma shule ya Sengerema ambayo ilikuwa ni ya mchepuo wa kilimo. Nikaanza kuona hasara ambayo familia zetu zinapata shida, kwa maana kwamba utakuta eneo tunalolima ni kubwa mno. Fikiria mnalima ekari 20. Kama ni mahindi, zipo familia ambazo zinapata gunia 2, gunia 3 kwa eka. Kwa hiyo unahitaji uwe na eneo kubwa ili uweze kulisha familia, na hili liko kwenye mazao mengi. Mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikwenda kufanya kampeni mkoa wa Morogoro, wilaya zote za mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kilimo cha pamba. Lakini ukweli ni kwamba wilaya ambayo Kilosa ina sehemu mbili, kuna sehemu inayopakana na Mikumi, lakini kuna sehemu inayopakana na Gairo. Wakulima wanapata gunia 2, gunia 3. Na kwa design hiyo Mvomero inayopakana na Mikumi watu wanapata gunia 4, gunia 3. Kwa hiyo ukiangalia tija ndiyo mgogoro na ndiyo chanzo cha umaskini wetu. Kwa hiyo leo tunataka tubadili jinsi tunavyoendesha kilimo hapa nchini. Kwa zao la pamba tunaanza, lakini naamini Mheshimiwa mgeni rasmi, swala hili litaenezwa pia katika mazao mengine, kwa sababu tunaamini kwamba kwa mfano mwaka huu bei ni shilingi 1200, 1300. Nafikiri kwa historia ya pamba mwaka huu bei zimeenda nje sana kuliko miaka yote. Mkulima ambaye amezalisha kilo 200 na akalipwa shilingi 1300, mnaona anachopata. Kwa eka hiyo hiyo yupo mkulima ambaye amezalisha kilo 1000. Mnaweza mkaona tofauti ilivyo kubwa. Kwa tunataka hili tulirekebishe. Lakini la pili, mwaka 2016 sekta ya pamba ilikuwa na tatizo kubwa la mbegu kutoota, na wakulima walikuwa wanapanda zaidi ya mara tatu. Sasa mkoa wa Tabora ulichaguliwa kuwa ndiyo kitalu cha taifa wilayani Igunga. Ilifanyika kazi kubwa sana. Bodi ya pamba tulienda kwa Mheshimiwa Mwanri, wakati huo ni mkuu wa mkoa wa Tabora, na kazi ilifanyika. Leo hii wakulima wote wa nchi hii Wanapanda mbegu zilizothibitishwa. Kwa niaba ya bodi ya pamba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mwanri kwa kazi kubwa aliyoifanya Igunga. Na kutokana na kazi yake aliyoifanya wakati huo, tumechukua fursa kuweza kumpa nafasi ya kuwa balozi wa pamba. Kazi hii ataifanya mpaka mwezi Novemba, akiongea na wakulima wa pamba ili waweze kuongeza tija. Kwa hiyo atazunguka Simiyu yote, atakwenda Shinyanga, atakwenda Tabora, atakwenda Katavi, atakwenda Kigoma, ili kuhamasisha wakulima tutoke kwenye kilo 200 twende kwenye kilo 1000. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana.